Unatoka wapi? Ni swali hili. Ikiwa unataka kuendelea kuboresha Kiingereza chako au kuzungumza Kiingereza chako kwa ufasaha, yafaa sana ujue au ufahamu maswali ambayo huulizwa mara kwa mara katika mazingira yako ya kila siku au katika mazingira yetu ya kila siku. Miongoni mwa maswali haya ni pamoja na swali hili linalosema unatoka wapi? Ndiyo, inakupasa ujue namna ya kuuliza swali hili unatoka wapi kwa Kiingereza na namna ya kulijibu swali hili la unatoka wapi kwa Kiingereza. Yaani uwe na uwezo wa kumuuliza mtu unatoka wapi kwa kutumia lugha ya Kiingereza, na pia uwe una uwezo wa kujibu swali hili la unatoka wapi pindi mtu anakuuliza swali hili kwa lugha ya Kiingereza. Na katika somo hili ndio tutakuwa tumejikita katika kujifunza namna ya kuuliza na kujibu swali hili. Basi ili kuweza kupata maujuzi haya, fuatana na mimi moja kwa moja katika somo hili mpaka mwisho, na kuhakikishia hutajutia muda wako wala hutajutia MBE zako. Where are you from? Unatoka wapi? I from home. Natoka nyumbani. Ndio, kabla hatujaendelea katika kipengele hiki, kuna mambo makubwa mawili ambayo nataka uyafahamu au uyazingatie wakati unauliza na kujibu swali hili kwa lugha ya Kiingereza. Swali limeandikwa where are you from, likiwa na maana unatoka wapi. Sasa zingatia, hii ndio sehemu ya kwanza. Imeandikwa where are you from, lakini wewe unapotamka hautakiwi kutamka kwa kusema where are you from. Unatakiwa utamke kwa kusema where you from. Ile a pale hauitamki, unaiacha. Hii ni katika kutamka, ila ukiwa katika kuandika unaandika kama ilivyo, hakibadiliki kitu. Yani unapotamka unasema where are you from, unailuka ile a pale, unaiacha. Ila unapokuwa katika kuandika utaandika kama ilivyoandikwa where are you from, ila unaposoma utasoma hivi where are you from, au unapozungumza utazungumza hivi where are you from, ile a hauitamki. Na hapo ndipo utakuwa unatamka au unaongea vile inavyopaswa. Lakini namba mbili ni katika ule upande wa kujibu. I am from home. Natoka nyumbani. Sasa hapa hutakiwi kusema I am from home. Unatakiwa kusema I from home. Natoka nyumbani. Ila ukiwa unaandika kama ilivyo I am from home. Ila unapoongea au unapotamka jibu hili unatamka kwa kusema I from home. Ile m unaachana nayo, hauitamki. Unatamka tu ile I, unakwenda moja kwa moja kwenye from, unamalizia home. Yani I from home, natoka nyumbani, na sio I am from home. Hatuendi hivyo, tunaenda hivi I from home, natoka nyumbani. Kwa hiyo utauliza where you from, unatoka wapi? Na utajibu I from home, natoka nyumbani. Naamini eneo hilo limeeleweka vizuri sana. Na kwa namna hiyo sasa twende moja kwa moja kwenye tungo ambazo tunatakiwa kuzifanyia mazoezi ya kuuliza Na kujibu swali hili ili kuweka uzoefu huu katika mdomo wetu pamoja na katika ufahamu au ubongo wetu. Utakuwa ukifuatisha baada yangu. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from home. Natoka nyumbani. I from home. Natoka nyumbani. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from school. Natoka shule. I from school. Natoka shule. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from the church. Natoka kanisani. I from the church. Natoka kanisani. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from the mosque. Natoka msikitini. I from the mosque. Natoka msikitini. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from the college. Natoka chuoni. I from the college. Natoka chuoni. Where you from? Unatoka wapi? I from town. Natoka mjini. Where you from? Unatoka wapi? I from town. Natoka mjini. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from shopping. Natoka manunuzi. I from shopping. Natoka manunuzi. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from the bus terminal. Natoka stendi kuu. I from the bus terminal. Natoka stendi kuu. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from the street. Natoka mtaani. I from the street. Natoka mtaani. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from the university. Natoka chuo kikuu. I from the university. Natoka chuo kikuu. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from Kenya. Natoka Kenya. I from Kenya. Natoka Kenya. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from Iringa. Natoka Iringa. I from Iringa. Natoka Iringa. Where you from? Unatoka wapi?
Where you from? Unatoka wapi? I from Canada. Natoka Canada. I from Canada. Natoka Canada. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from Tanzania. Natoka Tanzania. I from Tanzania. Natoka Tanzania. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from Africa. Natoka Africa. I from Africa. Natoka Africa. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuuliza na kujibu swali hili linalosema unatoka wapi? Nikusisitize, fanya mazoezi ya kutamka, kuuliza swali hilo na kujibu swali hilo mpaka utakapoona ulimi wako umekuwa mwepesi, unaweza kuuliza na kujibu swali hilo, na uzoefu huu kukaa katika ubongo wako unapojiandaa kujifunza swali linalofuata. Na kutakia usomaji mwema na tukutane kwenye somo lijalo.